Alipanda mti katika shamba la mizabibu, akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu naja nikitafuta matunda nisipate kitu. Naomba ukate, maana unaharibu nchi. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu tena. Mtu mmoja alipanda mti katika shamba la mizabibu, akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu naja nikitafuta matunda nisipate kitu. Naomba ukate, maana unaharibu nchi. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu tena. Tulitakiwa kufa mwaka jana kwa kutozaa matunda, ila Yesu akamwambia, Mungu atuache mwaka huu tena. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, basi kila mti usiozaa ukatwa na kutupwa motoni. Tulitakiwa kufa mwaka jana kwa kutozaa matunda, ila Yesu akamwambia, Mungu atuache mwaka huu tena. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, basi kila mti usiozaa ukatwa na kutupwa motoni.
Ni wajibu wetu kuhubiri Injili ili tuwalete mataifa kwa Yesu.
Tusipofanya hivyo tutakatiliwa mbali.
Wetu kuhubiri Injili ili tuwalete mataifa kwa Yesu.
Tusipofanya hivyo tutakatiliwa mbali.
Tulitakiwa kufa mwaka jana kwa kutozaa matunda, ila Yesu akamwambia, Mungu atuache mwaka huu tena. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, basi kila mti usiozaa ukatwa na kutupwa motoni. Tulitakiwa kufa mwaka jana kwa kutozaa matunda, ila Yesu akamwambia, Mungu atuache mwaka huu tena. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, basi kila mti usiozaa ukatwa na kutupwa motoni. Tulitakiwa kufa mwaka jana kwa kutozaa matunda, ila Yesu akamwambia, Mungu atuache mwaka huu tena. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la mti, basi kila mti usiozaa ukatwa na kutupwa motoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwaya zetu hizi. Bwana awabariki sana. Naomba watu wote tusimame. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Rudia, mwamba wetu, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Baba yetu, ukaseme nasi tena, hekima yako ya mbinguni ikatumike, lugha ya Roho Mtakatifu ndio ikasikike, ili mwisho wa somo hili kila aliyesikia akiri ya kwamba ni wewe uliyesema na wala sio mtu, kwa kuwa binadamu hauwezi kumwonya mwenzake kama hutamjalia wewe. Hivyo basi pokea sifa, nitumie kama chombo mkononi mwako, maana ndiwe uumbaye binadamu na kuwatumia unavyotaka. Pokea sifa, ni haki yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Siku ya jana tumeangalia kumhuzunisha Roho Mtakatifu, na tukaona ni yale matendo yote ambayo yanampa huzuni. Roho Mtakatifu anakuwa kwetu akiwa ni mwalimu, na yeye anahuzunika pale ambapo mwanafunzi wake anapotenda kinyume na kile ambacho anaelekezwa. Nikatamani kwamba leo kabla ya kuingia katika sehemu ya kumzimisha Roho nikazie mambo mawili, maana somo la leo ni kumzimisha Roho. Kama unaandika, andika kumzimisha Roho. Lakini ninasikia Roho Mtakatifu katika mambo yote ambayo Mungu amekataza ni vile vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ukitazama sasa hivi dunia jinsi ilivyo, tumefikia kiwango ambapo kuna vitu ambavyo mbele ya Mungu vinakatazwa, lakini jamii na utandawazi ya kwamba vinamuudhi, lakini jamii inachukulia kama ni kitu cha kawaida. Mfano, nakupa tu mfano wa haraka. Mahala fulani kwenye Biblia anasema kuna vitu sita vinavyomchukiza Bwana Mungu. Mnakumbuka kwenye Mithali, eh? Cha kwanza macho ya nini? Ya kiburi. Alafu na nini tena? Ulimi. Alafu na mikono inayofanya nini? Mwaga damu isiyo, na kingine moyo unaowaza nini? Na kingine ni nini? Miguu iliyo mepesi kukimbilia kitu gani? Maovu. Alafu na kingine shahidi wa uongo. Leo jamii inavichukulia kama vitu vya kawaida. Ukiendelea kuangalia sehemu nyingine, anaonya tena, anasema kwa kuwa kuna vitu ambavyo havitokani na Baba. Mmoja wapo ametaja ni kiburi cha uzima, tamaa ya macho. Leo jamii inavifanya kuwa vitu vya kawaida. Ukitaka uwe na peji ya Instagram ambayo ina followers wengi, posti wanawake waliovaa nusu uchi. Followers wanakuwa ni wengi namna hii, wengi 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 kabisa. Ni mambo ambayo ukiyatazama kwa haraka ni kama vile jamii inaingizwa kwenye kuzoea, inaanza kuzoea, inaanza kuzoea. Na shetani ana saikolojia kubwa kuliko unavyofikiria. Kama sisi ambao tumesoma psychology, ukiwa umesoma sana una PhD, yani kwa haraka bachelor psychology ni miaka 3. Ukiwa umesoma masters umepiga sana miaka 3. Jumla miaka mingapi? Ukipiga PhD kama umepiga sana miaka yako 3. Miaka mingapi? Jumla 9. Shetani ana uzoefu wa psychology wa zaidi ya miaka 6,000.
Tazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Wanasaikolojia tuko kwenye makundi mengi. Kwa hiyo usije ukamwona ukajua lazima wewe anajua yote, hapana. Tuko makundi mengi mengi. Hata mimi nimemeja zaidi kwenye migogoro ya mawasiliano ya wanandoa. Hiyo ndiyo meja yangu kubwa. Hiyo ndiyo nimemaster. Mimi nimemaster zaidi kwenye masuala ya kuongea. Kwa nini wanandoa wanagombana, lugha. Hiyo ndiyo master yangu, nimemaster hapo kabisa kabisa. Hapo. Lakini nitakutana na mwingine tena amemaster kitu kingine. Kuna wengine wa migogoro mingine tu ya tunaita kama criminology, migogoro ya mtanipatia Kiswahili kizuri. Crime tunasemaje? Mambo ya jinai. Hao ndio ya kwao. Ndio waliokuwa na mhoji Robert Kelly wakati ule. Ni kitengo cha psychology, wanakaa naye anamtazama anasema hapa ametudanganya, hapa ameongea ukweli. Ni kitengo chao. Sasa kuna wengine ambao pozi lako tu jinsi ulivyokaa amejua karibia nusu ya tabia yako. Nilifundishwa na kazee fulani hivi kutoka Amerika ya Kusini. Kwa bahati mbaya, sijui niseme mbaya au nzuri, mimi nimesoma hiyo masters katika vyuo vya kidunia, na nilikuwa nataka nisome huko nisichanganye na Mathayo 3 ili nijue upande wa pili ukoje. Kwa hiyo nilifundishwa na kazee fulani kana nywele hapa na hapa, mwisho wa kunukuu. Ila kale kababa kana akili, ni ka Hispania. Unaongea nako dakika 2 kanakwambia kwa sababu muda umeisha sana, nikupe tu ushauri, wewe tabia yako mbovu ni hii na hii na hii na hii, rekebisha. Utafikiri mchawi. Na ni hiyo hiyo. Sasa kama binadamu ana uwezo huu, shetani ana uzoefu wa zaidi ya miaka 6,000 akidili na binadamu tu. Ndio maana anajua sana acheze na akili ya mtu wapi, ampeleke wapi. Mfano rahisi sana, wanaume wote walioko hapa katika bongo zao sehemu ya kuona imetengenezwa vizuri zaidi kuliko sehemu ya kusikia. Sisi hatusikii vizuri, ila sisi tunaona sana, kwa sababu tuliandaliwa kuwa wawindaji porini, tukawinde wanyama, tukakusanye matunda. Habari ya mchana. Ndio sababu unaweza ukashangaa mwanamume ametembea na mwanamke ambaye hukutarajia. Hivi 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 kweli kweli kweli. Yaani hiyo unasema kweli wewe, lakini wakati walipoona ubongo wake ulizoom. Ulipozoom ukafunga sehemu nyingine ya fikra, ikafungwa pup. Anakuja kushika sema hivi nimefanyaje? Ishatoka hiyo. Sasa wanawake wakiambiwa kwamba unajua nilipitiwa, unapitiwaje? Kwa sababu wao wanawake wanafikiri kidogo na kusikiliza zaidi. Sasa iko hivi. Shetani alivyojua hivyo anafanya nini sasa hivi? Picha ambazo zinaleta mivuto ya kingono ndizo ambazo zimesambaa katika mitandao. Naongea na watu au na binadamu. Naongea na watu au na binadamu. Alipojua kwamba sasa ili Roho Mtakatifu si ni maadui na Roho Mtakatifu, kwa hiyo lazima mhuzunishe Roho Mtakatifu. Anachofanya ni nini sasa? Inaendelea hivyo, inaingia mpaka makanisani, lakini kanisani inakuja kwa staili ya kiroho. Nipunguze spidi au niongeze gia? Unaweza ukavaa sketi ndefu mpaka chini, hakuna shida, maana mlishaambiwa sketi fupi ni dhambi, kwa hiyo mkaziacha. Inakuwa ndefu lakini inabana. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ni kwamba ina mgogoro. Sasa wanalalamika kwamba zimekuwa fupi sana, tutavaa nini? Ndefu. Ile vita sio ya kwako, sio ya kwako. Ni lengo ni kumhuzunisha Roho. Kwa sababu humo humo kanisani kuna watu ambao jamani, kubadilishwa ni hatua. Kuna mtu mwingine bado mwili wake umekufa 30%, lakini 70 bado yuko mwilini. Kwa hiyo akiona ni sketi ndefu lakini imebana, mafungu yanafutika. Mchungaji utahubiri utakavyohubiri hayupo. Huyu naye aliyekuja yeye anafikiri yuko sawa sawa, lakini ameshiriki katika hatua ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Na tulia kidogo ili kaingie. Naongea na waimbaji kidogo. Bwana awasaidie sana.
Ninyi na sisi tuko sawa, msije mkajitoa katika hii, tuko sawa. Msijishushe hadhi. Ninyi ni wahubiri kama sisi. Naulizeni swali. Ikatokea mimi hapa nimekuja mimbarani nahubiri, nimevaa singlet. Somo linaenda? Nikivaa singlet chumbani kwangu hamna shida. Na nikuulize swali lingine. Ikatokea hapo hapo ambapo saa nyingine tunaonaona watu hapo kwenye restaurant hapo. Umekuja pastor amekuleta hapo, umekuja kumuona Pastor Mmbaga. Nashuka kutoka chumbani kwangu nimevaa singlet, tunaongea ushauri na saa. Inaleta maana? Haileti. Kwa usije ukakimbilia kusema kwani hiyo imeandikwa wapi? Imeandikwa inasema hivi, nyie wenye imani mwasaidie wasio na. Kwa hiyo kuna mwenzako ni mchanga wa imani, bado Roho Mtakatifu hajamaliza mwili wote. Kwa hiyo akikuona anapata mfadhaiko, msaidie mwenzako, usiingie kwenye kundi la kumfadhaisha Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Ndio sababu ukiniuliza kabisa, pastor, unafikirije? Mimi kwa ushauri wangu ningesema ingeliwezekana waimbaji wetu wote wavae majoho. Yaani ingendoa mgogoro mkubwa sana. Tena majoho yanasaidia hata kama mtu ana nguo yake ya mtumba, hakuna anayejiona bora kuliko mwingine. Wewe ya kwako ya mtumba na mwingine ya kwake special, mwisho wa kunukuu tunamtumikia Yesu. Hamna tabu. Mungu atusaidie sana kumhuzunisha Roho. Kingine ambacho kinavuruga sana, nilikiongelea jana mwishoni, ni ile tabia ya malalamishi wakati wa changamoto. Ninamuomba Mungu anisaidie na nyie mniombee pia. Katika vitabu ambavyo viko jikoni havijakamilika bado, mojawapo ni kitabu cha Malaika na Kazi Zake. Napambana nacho kikamilike niweze kukitoa mkisome vizuri. Katika kazi mojawapo ya malaika iko hivi, malaika wa Mungu ni kama wacheza mpira. Natolea mfano, kama wacheza mpira hivi unavyoona wacheza mpira walivyo. Timu yetu ya taifa wakati inapocheza, kati ya makosa ambayo zamani tulikuwa tunafanya, timu ya mpira inacheza, Watanzania wako uwanjani kama mashabiki, alafu wanazomea timu yao. Unanielewa eh? Hao wachezaji wanakuwa na nguvu kweli? Lakini kama timu yetu ya mpira imeenda kucheza Senegal, wakatokea Watanzania wengi wameenda pamoja Senegal, wako pale uwanjani, wale wachezaji wakiangalia kwenye jukwaa la mashabiki wanakuta bendera za taifa ziko karibia 7,000. Ile ari ya kucheza inafanya nini? Inaongezeka. Kweli si kweli? Sasa iko hivi, malaika wa Mungu anapokuja kupigana upande wetu, ndivyo inavyosema, Mikaeli mkuu apiganaye upande wa watu wako. Anapokuja kupigana katika matatizo yako wewe, umemuomba aingilie ndoa yako, aingilie labda kwenye masuala yako ya biashara, lakini vita inaendelea. Maana ili aweze kumaliza vita kabisa, kuna namna yao ya kupigana. Haongozwi na wewe, anaongozwa na Mungu wa mbinguni. Kwa kuna saa unamuona kama vile anachelewa. Unapoanza kutamka madhaifu na kukatisha tamaa, unamkosesha nguvu malaika mpiganaji. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia hapo. Ukikuta malaika wako ungeonyeshwa umuone wakati ule unapoombea mtoto wako yule ambaye unasema Mungu msaidie mwanangu amekuwa hivi na hivi, Mungu, malaika anatumwa saa ile ile kushughulika na yule mtoto, anafanya kazi na yule mtoto, anambadilisha yule mtoto. Sasa shida yetu binadamu, tunataka ukiomba leo uone badiliko leo leo. Ikipita miezi mitatu iko vile vile, unaanza kukata tamaa. Baadaye unaanza kutamka maneno ya kukatisha tamaa. Yale maneno nasema mimi nimechoka, naona nimeshindwa, kwani mimi kuna dhambi gani ambayo nimefanya mpaka Mungu hawezi kusikia maombi yangu? Yaani mpaka hapo unamuingiza Mungu kwenye hukumu ya kwamba wale ambao unawasikia maombi ni watakatifu sana. Hicho kitendo kinamhuzunisha Roho, lakini ubaya wake zaidi kinaongeza nguvu za pepo wabaya kukushambulia. Si nikupe ushahidi wa Biblia ndio itakuwa vizuri zaidi, ili hii kusaidia. Fungua kitabu cha Zaburi 78 fungu la 40. Nilikuwa nataka kukimbia niingie kwenye kumzimisha Roho Mtakatifu, lakini nakuta Mungu anahitaji nilikazie hili, maana huenda kuna mtu atasaidiwa na somo la leo. Zaburi 78 fungu la 40. Usikilize vizuri hayo maneno haya. 78 fungu la 40.
Anasema, Walimuasi jangwani mara ngapi?
Ndio. Walimuasi jangwani mara ngapi? Ehe.
Na kumhuzunisha nyikani.
Aha, walimhuzunisha wapi?
Nyikani.
Nyikani. Ehe.
41. Wakamjaribu Mungu tena na tena
Wakamjaribu Mungu tena.
na tena, na kumkasirisha Mtakatifu wa Israeli.
Endelea. Wakamkasirisha mtakatifu wa Israeli. Endelea kidogo ndugu yangu.
Hawakuukumbuka mkono wake.
Mgogoro ni hapo kwamba wakati ukiwa na changamoto unasahau Mungu alipokutoa. Kabisa. Hukumbuki alikutoa wapi. Una kumbukumbu tena. Hey, sikia. Naomba mnitazame. Kumbuka baraka akupazo Bwana na ukazihesabu moja moja, nawe utashangaa maisha ni mwako alivyo kupigania. Tafakari upendo wa Bwana, uone alivyotenda mema, ukahubiri kwa watu wote, wamjue Mwokozi Yesu. Fika kiwango, badala ya kulalamika, taja baraka. Badala ya kusema Mungu mbona mimi umeniacha, mwambie nakumbuka nilipokuwa form 2 nilikuomba ukaniponya macho. Anza kuhesabu hizo baraka, maana kila unapoongea kana kwamba umeshindwa, malaika unawamaliza nguvu. Unawamaliza nguvu kabisa. Ukipata muda wako, nenda ukasome story ya Danieli alipofunga siku 21 wakati anaomba. Biblia inasema malaika alitumwa kutoa majibu siku ile ile. Lakini wakati anashuka kazuiliwa na mfalme wa Uajemi. Kwenye kitabu changu cha Siri ya Maombi ni silaha 7 za kiroho, nimeelezea juu ya hizi nguvu zinazolinda mataifa. Yaani kila nchi ina roho inayolinda. Uajemi ilikuwa na prince wa kwake. Ukija kwa Tanzania kuna nguvu ya kipepo inatawala nchi. Ndio sababu kuna wakati mwingine kuna maamuzi yanaweza kufanyika kitaifa kinyume na Mungu. Na hapo ndipo waombaji wanatakiwa kuomba kwa ajili ya taifa lao. Haleluya. Lakini ikiwa nao unaungana kulalamika, Mungu mimi naona hivi, Mungu naona hivi, unawamaliza nguvu malaika kabisa kabisa. Maana nao wanazomewa na wale wa ibilisi. Kwamba mtu wenu mnayemtetea yuko wapi? Yeye mwenyewe. Nakumbuka Yesu alipokuwa pale Getsemani, Desire of Ages inasema shetani akamjia akamwambia, watu wenyewe ambao unawatetea wamelala. Acha na biashara hiyo, achana nayo. Walimhuzunisha mtakatifu wa Israeli kwa maneno yao. Isaya 63:10. Andika hiyo ukaisome vizuri nyumbani. Isaya 63:10. Uone kile ambacho Mungu anasema. Mungu anatendea miujiza mingi sana. Gawanya bahari ya Shamu, fanya nini, lakini bado hawakumbuki hiyo. Isaya 63:10.
Na anasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Hey, stuka kidogo hapo usikilize. Rudia ile fungu mchungaji. Rudia, rudia.
Tarudia.
Uone madhara ya kulalamika.
Anasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu.
Wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu.
Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Mnakumbuka wale nyoka wa moto waliowashughulikia kwa sababu ya kulalamika kwao. Lakini akahurumia akasema basi nitaleta na nyoka mwingine wa shaba ili angalau mtu akiumwa amwangalie afanye nini? Apone. Hicho ndicho kinachotokea kwenye maisha yetu. Unapolalamika unatengeneza uadui na Mungu. Ukisikia uadui na Mungu ina maana unakuwa upande wa kambi ya upinzani na yeye anakushughulikia. Mungu atusaidie sana.
Unawezaje kumzimisha Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anazimishwa. Na kweli kuna wakati unaweza ukamzimisha. Anazimishwa kwa namna gani? Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 19 tumesomewa fungu hapo, naomba mchungaji aweze kulirudia. Wathesalonike wa kwanza 5:19.
Anasema msimzimishe Roho.
Hebu endelea kidogo tuone kama kuna cha ziada.
Sura mstari wa 20. Msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Asante sana, ishia hapo. Sasa mliambiwa kwamba kwenye mahubiri huwa hakuna ile tunaita kuuliza maswali na kujibizana, ila kwenye mafundisho ndipo inaruhusiwa. Ila kwa sasa hivi nitaruhusu microphone ya ziada kama ipo. Mafundi mitambo mnisaidie. Itaenda kwa upande wa waimbaji tu, maana wao ndio wamevaa uniform. Alafu kwa haraka ukiwatazama hivi unaona ni Wakristo wanaenda hivi. Hao ndio wape maiki, na uwe na uhuru. Maswali ambayo nauliza usijibu kumridhisha mchungaji, jibu uonavyo. Tuko sawa sawa? Haya. Weka moja hapa kwa hawa wa vijana, weka hapa kwa hawa ndugu zangu hawa. Weka hapa maiki moja. Alafu nakuja kuuliza maswali. Haya, ninaanza na kwaya ya vijana. Na ikatokea mtu akajibu kwa ujasiri vizuri, nampa zawadi bure ya silaha 7 za kiroho. Unafikiri kumzimisha roho ni kitu gani? Nyosha tu mkono wako. Wewe amenyosha huyo hapo. Hapo hapo kwa imbaji hapo. Kuna mmoja amenyosha. Unafikiri kumzimisha roho ni? Au ulikuwa unajikuna mdomo? Huyo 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 huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninavyohisi kwamba ni kuondoka kwa Roho Mtakatifu kabisa.
Yaani kumzimisha ni kuondoka kwake kabisa. Haya. Tulia tu. Kuna mwingine anajibu hapo. Nikitoa majibu taangalia kama amepata, anapata zawadi yake. Kuna mwingine anajibu tofauti. Kumzimisha roho maana yake ni nini? Wamejitokeza ambao sio waimbaji. Ni waimbaji wale. Okay, sawa. Kumzimisha roho unafikiri ni kitu gani?
Ni kutenda kinyume na matakwa na mapenzi yake.
Kumhuzunisha?
Kumhuzunisha ndo kuenenda kinyume na matakwa ya kiroho.
Kumzimisha
Ni kumtowesha kabisa Roho Mtakatifu katika eneo lako.
ni kumtowesha kabisa. Kwa hiyo umeungana na dada yangu pale kwamba ni kumfukuza kabisa kabisa. Haya. Kinondoni. Naomba jibu hapa. Unafikiri ni nini mama yangu?
Mimi ninavyofikiri na ninavyoona, naona kumzimisha ni kumzimisha Roho Mtakatifu. Kumzimisha Roho Mtakatifu kwa mfano, jambo umeshajifunza kwamba kuzini ni dhambi, Mungu hataki. Lakini imefikia kipindi sasa umepanga kwamba mimi nitafanya hivi, lakini unasikia sauti huku, unajua kabisa hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu inakwambia kwamba usiende kufanya kitu hicho, lakini unagaili, unasema mimi ninaenda. Naona unakuwa umemzima.
Hapo ndio kumzimisha hapo.
Ndio.
Haya. Sasa hebu mic zibaki hivyo hivyo. Mchungaji, fungua kitabu cha Waefeso 6. Alafu baada ya hili fungu ndipo tunarudi tena kwenye swali letu. Waefeso 6
Mstari
wa 16. Sikilizeni vizuri hili fungu.
anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
mnaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule.
Mwovu.
Na mimi niwaulizeni, ni mishale gani ambayo mwovu anaielekeza kwako? Yaani unasema, hey, hii ni mishale ya shetani kwangu hii. Nipe tu mfano. Alafu kinyume chake sasa Roho Mtakatifu anafanya kinyume chake. Haya, nyosha mkono. Kuna ndugu yangu yule kule nyuma, mishale ambayo mwovu anaielekeza.
Mishale ambayo shetani anaielekeza ni mashaka,
Mashaka,
ukaidi.
ukaidi. Haya, asante sana.
Waimbaji hapa niliona mtu. Hebu njoo huku, wale pale hapa hapa hapa. Mishale gani ambayo unasema hii kwa kweli mwovu amenipiga mishale, ila ngao ya imani inaikinga au inaizima?
Asante mchungaji. Mimi ningeweza kusema kwamba mishale ambayo mwovu anaielekeza kwetu ni pale unapotenda dhambi kabisa, unajua hii ni dhambi, lakini wewe unaielekea, na unapoielekea na kuitenda tayari mshale wa shetani umeshakupata.
Kwa hiyo mshale wa shetani kwangu ni dhambi.
Ndio.
Okay. Wa mwisho sasa. Ai, mbona mikono imekuwa mingi? Jamani, kitabu kinarudi kwangu. Kwa dalili iliyoko kitabu kinarudi kwangu. Hebu hawa hapa pale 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 pale. Hapo nyuma hapo hapo. Nimeona mtu hapo nyuma hapo. Mishale ya shetani kwako ni ipi?
Mimi mchungaji, ninajua mishale ya shetani ni yale majaribu na changamoto tunazozipitia wakati wa magumu, uoni njia, uoni mahali pa kupitia. Tayari shetani anakuchoma, linakuja hili, umemaliza hili tena mshale unakuja mwingine. Ni majaribu kwa ujumla, changamoto.
Mmemsikia vizuri? Utaenda kuchukua kitabu pale kwa jina langu alafu atanidai. Sasa naomba mnitazame sasa. Watu wamechanganya vitu viwili, kumhuzunisha roho na kumzimisha roho. Wameingiza kwenye kapu hili, ni vitu viwili. Kumhuzunisha, hata mtoto wako anakuhuzunisha pale ambapo anaenda kinyume na vile unavyomuelekeza, si ndio maana yake hiyo? Lakini kuzimisha, tuanze kufikiria mfano wa moto unaowaka. Ule moto unapowaka, wewe unauzimisha, unauzima ule moto. Kwa unatumia maji kuzima. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anawaka ndani yako kama moto. Haleluya. Wakati wa Pentekoste aliposhuka, alishuka kama ndimi za moto, uliwakalia kila moja juu yao. Kwa anashuka, anaingia ndani yako, kuna moto anauwasha. Anahitaji matendo yake Roho Mtakatifu, hizo baraka zake zionekane kwa watu. Tuchukulie mfano wa mishale ya shetani. Shetani anataka mishale yake iwashambulie watu. Mfano, ukiwa ofisini kwako watu wanakusengenya, huo ni mshale. Tuko sawa sawa? Huo ni mshale, anakushambulia. Ukiwa unafanya biashara unakuta wateja wanakimbia, wanaenda upande mwingine, huo ni mshale wa moto wa shetani. Ili kuweza kukinga ni ngao ya imani, kuamini yasiyoonekana kwa wakati huo. Wateja hawaji, lakini unaamini kwamba wapo kwa njia ya imani. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako wewe, kuna vitu anahitaji atendee watu. Yesu anasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo analeta, anachoma kitu ndani yako. Unasikia kuna kitu unasikia kukifanya. Mfano, kuna watu tangu ulipobatizwa ukaingia kanisani, ulijisikia sana kujiunga na kwaya, lakini unaogopa. Ukiona waimbaji wakiimba namna hii, ndani ya moyo wako unasikia moto unawaka, yana mimi ningeenda kuimba na mimi, lakini kuna kitu kinakuja kwambia huna pesa za kununua uniform. Sababu zinakuwa ni nyingi. Roho anayewaka ndani yako unamzimisha. Tumeanza kuelewana sasa. Nilitoa mfano kule Kitunda, kuna waumini wa Kitunda wako hapa pia ambao nilikuwa nao wakati huo. Tulifanya uchaguzi wa kanisa tukamaliza. Bibi mmoja maarufu sana pale akanifuata alfajiri asubuhi, gonge ya saa 12, anambia mchungaji, nimekuja. Ameleta mihogo mibichi, miwa, mahindi mabichi na magimbi, nusu kiroba. Akapiga hapo chini kwanza, akaniambia umeona hivi vitu hivi, nimekuletea tuongee. Nikamwambia haya tuongee. Anasema umeamua mwaka huu mniue. Kama tunakuua kwa lipi? Wamesoma wafanya kazi hapo, sijasoma jina langu.
Ehe. Anasema mimi sitaki kazi zenu hizo nyingine. Mimi nataka tu nipate kazi ya kufagia kanisa, kumwagilia maua. Kwa hiyo mmeamua msinipe ili nife. Mkuria hataki majibu, anakueleza. Wakati nashangaa shangaa naambia ninaondoka, ila kwa taarifa tu nimekupa, nitaendelea kufagia kanisa. Sijatoa jibu, akasema simama tuombe. Tukaomba, akaondoka. Unajua kila Ijumaa alikuwa anafagia, anamwagilia. Ilibidi baraza la kanisa tukae tumpitishe kuwa shemasi. Na mimi ninawaambia kuna mashemasi ambao wametumwa na Roho Mtakatifu, anachoma ndani yao. Ila kuna mashemasi ambao wanapenda tu wachaguliwe kuwa, tunawaita viongozi wa kutambulishwa. Mnawafahamu hao eh? Mashemasi wasimame wapunge mikono. Ila uwajibikaji, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kuna kitu atakusukuma kukifanya. Katika kanisa la Mungu hakuna mtazamaji, wote ni wachezaji. Na kila mtu ana area yake. Na hizo area, ndugu zangu, hakuna area ambayo ni bora kuliko nyingine. Tuache viburi. Yaani unaweza ukaona mchungaji Mmbaga anahubiri usema, amepewa karama kubwa. Hakuna karama kubwa au ndogo, zote ziko sawa ili kujenga mwili wa Kristo. Mimi ninavyoongea hapa, kama mtu wa PA system hayuko vizuri, hamtanisikia. Na wakiamua wale wanaminya tu, utabakia tu hello, hello, microphone test, ndipo uelewe wamo. Njoo kwa upande wa waimbaji. Waimbaji mnisamee maana nawasema sana nyie. Hakuna sauti bora kuliko zote, zinahitajika. Wakijipanga hapa itokee sauti ya tatu waimbe off tune, uone mambo yanavyoharibika. Na kuna watu ambao Roho Mtakatifu anawapa kitu cha kufanya lakini wanamzimisha. Kwa kuna karama zinawekwa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anakusukuma fanya hivi. Kwa mfano nilikutana na mwingine, ni kijana mdogo. Anasema mchungaji, nasikia kuombea wagonjwa lakini naogopa. Nikamwambia unaogopa kitu gani? Je, wasipopona? Nikamwambia kwani ni kazi yako? Inakuhusu? Si umesikia ndani yako waombee. Haleluya. Na nikwambie kuna wakati mwingine wewe mshiriki unayenitazama hapa, Roho Mtakatifu anaweza kukuletea katika maisha yako, muombee Pastor Mmbaga, inakuja kabisa na unaipotezea, ndio kumzimisha huko. Na anarudisha sema muombee, mwisho anasema mimi nimuombee Pastor Mmbaga. Naanzia wapi? Usimzimishe Roho. Haleluya. Haleluya. Mwingine amepewa tu Roho Mtakatifu anamsukuma kuwa mkarimu. Na hapa ndipo wengi wanafeli hapa. Mungu anapokusukuma kwamba uwe mkarimu kwa namna yoyote, ni kwa faida yako wewe. Sasa kuna saa unatamani, unaona kabisa kila wakati ukipita watu ukiona wahitaji barabarani. Kuna kauli ziliendelea Dar es Salaam sio nzuri sana kwa wale ombaomba. Mimi sijali kwamba ni ombaomba yuko barabarani, nikisikia msukumo ndani yangu nitafanya hivyo. Haleluya. Awe anajidai, maadam nimesikia moto unawaka ndani yangu, lazima nifanye hilo zoezi. Kuna wakati mimi nilimzimisha Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Nataka nikukumbushe kidogo. Ambao wamefuatilia kwenye YouTube ili tukio watalikumbuka, maana nililifanya kama mara tatu hivi. Ilikuwa nasimama kuongea miaka kama mitatu iliyopita. Hii ilikuwa inakuja miaka 4 ndipo ilipoanza. Lakini kila ilivyokuwa inakuja nilikuwa naizimisha. Na ilikuwa inanipata nikiwa mimbarani nahubiri. Kila wakati nahubiri nasikia sauti inaniambia watahadharishe watu baada ya muda fulani watunze nafaka. Nikasema hakuna. Sikufanya hivyo. Ikaendelea tena. Nakumbuka siku moja baada ile hali kunizidi naendelea kabisa, nimemaliza mahubiri niko ndani nikamwambia Mungu, mimi kitu sitaki, maana mimi sio nabii, hujaniita kuwa nabii na wala sio mtoto wa nabii. Nitasemaje haya mambo mimi? Ikaendelea. Mara ya kwanza nilisema nafungua mwaka mpya Kizota.
Nikamwambia jamani, sijui kinachokuja na mimi sio nabii. Na mpaka sasa hivi nawaambia mimi sio nabii. Usije ukaniuliza mambo ya mbele. Mimi sio nabii. Mimi ni mhubiri wa Injili. Lakini kasikia inakazana kabisa, waambie watu wakusanye nafaka, wakusanye vyakula, wafanye. Nikaisema mara ya kwanza Kizota. Nikaisema mwaka uliofuata. Nikasema tena mwaka mwingine uliofuata. Kumbe kuna watu wananifuatilia, wako Canada, wako Marekani. Wanaendelea kufuatilia, wakaichukulia serious. Familia kama 5 zinanipa ushuhuda mwaka huu. Vyakula vimepanda bei. Anasema lakini mchungaji, sisi tumetunza, tulisikiliza lile neno. Juzi hapo wakati pia tumekuwa na changamoto hapa, kuna wakati tulisema sema masuala fulani, nikafungiwa somo langu kwenye YouTube na watu wa Google, tukaendesha kesi, baadaye wakakubali kuliachia. Nilikuwa naongea vitu kama, nikamwambia jamani, corona imekuja, tumepambana, inapita, lakini jenga kinga zako vizuri, hatujui bomu gani linakuja baada ya hapa. Usione kila nikisimama na kazana, acheni vyakula vya viwandani, acheni masoda haya, acheni masukari, rudi katika asili. Hatujui huko tunakoenda, kuna vitu vitakuja, tiba hakuna, lakini kinga zako zitapambana. Sasa huna wewe, ndio wale ambao tumbo lako haliingii upepo. Zoea kufunga ili mwili wako upate muda wa break. Haleluya. Haleluya. Zoea. Acha mambo ya kula tu kila saa unakula, saa nyingine sema no, kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe sio kila ukiamka pa cha kwanza simu. Kuna watu wana misongo ya mitandao ya kijamii, ameposti picha yake, like zimekuwa 3, msongo. Mungu atusaidie sana. Sasa Roho Mtakatifu anaposukuma, naongea hapa na wahubiri pia, anaposukuma usianze kufikiria mara mbili mbili. Sasa kama ni yeye, usizimishe Mtakatifu. Nafikiri kama wiki kadhaa zimepita, ilikuwa kanisa la Baptist, wale ambao mlikuwa mmefuatilia kidogo mkaona kule Arusha, kanisa la Baptist. Wakati tuko hapo tunaendelea kufundisha unabii. Tulikuwa tunafundisha unabii, tuliitwa hapo kwa kazi hiyo. Sasa kitu cha ajabu, yule askofu wao ni mtu wa Mungu wa ajabu sana. Akawa anaona jinsi ninavyofundisha. Mwisho kabisa akasimama kwenye ombi aliloomba, lipo kwenye YouTube mpaka leo, akasema, Mungu, umemuita mtumishi wako hapa atufundishe unabii. Nachokuomba, kama kuna neno unamfunulia lakini anaogopa kulisema kwa sababu ya tofauti za kimadhehebu. Umesikia hilo ombi hilo? Mpe ujasiri aseme bila woga, maana tunataka neno lako. Mwenyewe nikasema yeye, hapa nimechemsha. Ndugu zangu, usimzimishe Roho. Kaa vizuri, sentensi ifuatayo itakusaidia kwenye maisha yako. Kuna saa Roho Mtakatifu anakuamsha usiku, anakunyima usingizi. Na mtu anasema niliamka saa 9 mpaka saa 11 usingizi hakuna. Kwa hiyo ukafanyaje? Nikaingia kuangalia YouTube. Ehe, na nyingine nikaona tu ni peruzi peruzi Instagram. Unamzimisha Roho Mtakatifu. Wakati ule anakuamsha kuna kitu amekiona. Tuje kwenye habari ya maombi. Acheni hii tabia. Roho Mtakatifu anakusukuma na washa moto wa maombi ndani yako. Unatoka Kariakoo, unakwenda Mbezi, unakwenda Tegeta, uko ndani ya daladala yako hapo, moto wa maombi umewaka. Unatoka Mbauda unakwenda Sakina, moto umewaka wa maombi uko humo ndani. Alafu unasema nikifika nyumbani ndipo nitapiga magoti niombe. Umemzimisha Roho Mtakatifu. Sasa pasta, nifanyeje? Pale pale kwenye daladala omba, ila uombe katika staili ya kiroho, sio ya kidini. Maana ya kidini ikoje? Nyamazeni kidogo, nataka niombe. Nyamaza. Hiyo ndio ya dini hiyo. Au unawahi kule kwa driver anambia punguza mziki, nataka niingie kwenye maombi dakika chache. Hiyo ni ile ya kutaka uonekane na watu. Sasa unasema pastor, kwani nifanye? Nakwambia kitu ambacho imekuwa ni maisha yangu. Haleluya. Hiki ninachokufundisha, Ellen White anasema kwenye kitabu cha Gospel Workers, hubiri ambalo halijambadilisha mhubiri mwenyewe haliwezi kugusa watu kabisa. Na mimi nilikuwa na tabia hiyo hiyo ya kusema nitaomba nikifika. Ukifika shetani analeta vitu. Katoto kanaleta mashtaka. Fulani amenichana na kiwembe. Unaita fulani, wewe kani mchane mwenzako, viboko. Wakati unachapa ukapitiliza tena ukamtoa na damu. Baba yao anakuja sasa. Kwani kulikuwa na nini? Anasema alimkata mwenzake. Sasa na wewe mbona umepitiliza? Nimeshakwambia fujo tayari. Maombi utayakumbuka miezi mitatu baadaye. Usimzimishe roho. Haleluya. Nataka niseme hili kabla sijafunga. Wahubiri wa Injili. Kuna aina za wahubiri wafuatao. Wito, uchungaji ni wito, sio ajira. Umenisikia vizuri hapa eh? Uchungaji ni nini? Ni wito na sio. Wakati tunakuja na mchungaji wenu hapo tulikuwa tunaongea mambo yetu tu ya kichungaji. Nikawa na mchallenge hapo. Tunaotembea huko tunaongea. Nikamwambia pastor, hivi ikatokea hakuna waumini wanaotoa zaka na sadaka zimefungwa, je, wachungaji wataendelea kuwa mimbarani na kuhudumia? Na hapo ndipo wito unafanya nini? Unapimwa hapo. Unaambia hakuna chochote sasa hivi. Na bado waumini wanahitaji huduma. Utafanyaje? Sasa kuna wachungaji wa aina kadhaa. Kuna wachungaji wameitwa kufanya kazi katika shirika, hao wataajiriwa. Ila kuna mtu anajisikia kuwa mchungaji huko aliko, bado karama ya uchungaji unayo, lakini hujaitwa kuajiriwa kwenye shirika. Usije ukachanganya mafaili ukafikiri wewe sio mchungaji. Unaweza kuwa mchungaji mfanyabiashara. Haleluya. Yaani una maduka yako Kariakoo, lakini unafanya huduma ya kichungaji Kariakoo. Mimi nawafahamu watu kabisa kwenye maofisi yao ni mameneja katika mashirika ya serikali, mashirika binafsi, wako kwenye mashirika. Lakini ukifika pale nakwambia bwana, unaona hii ofisi hatuwezi kuanza kazi bila kuomba. Unamtazama yule manager unasema huyu ni manager wa serikali lakini ni mchungaji yuko hapa. Haleluya. Kuna wachungaji walimu. Yupo shuleni kule, yeye ni mwalimu mkuu, lakini karama yake ni ya kichungaji. Huna haja ya kutoka huko kaajiriwe. Fanya huduma yako pale pale ulipo. Haleluya. Kwa taarifa yako, kuja kuajiriwa huku na kuambia mapema, kama sio wito wako acha, utakufa kiroho. Baki huko, acha walioitwa ndio waje huku. Kwa hiyo usije ukasema nasikia kuwa mchungaji sasa naona. Jiulize, Mungu amekuita kuacha umeneja wako wa benki kweli? Kama amekuita kufanya hivyo toka. Ila kama hajakuita, baki kuwa manager wa benki, mchungaji hapo hapo. Kanisa lako ni wafanyakazi wako wa benki. Hawa hawa wahubirie. Na mfano mwingine, muuza machungwa hapa kwenye hili jiji lenu hili hapa. Kila anayekuja kununua chungwa lazima apigwe neno la Mungu. Anasukuma kabisa na mkokoteni hivi. Yuko hapo. Ukija pale anakukaribisha sasa chungwa. Na ana technique yule bwana mpaka nilimpenda. Ile nataka machungwa matatu, anakuambia matatu sawa. Sasa na kuongeza moja. Mungu ametufundisha ukarimu. Unaona eh? Tayari amechomekea, anasema na ikiwa Mungu ametufundisha ukarimu na sisi tunaonyesha ukarimu kwa matendo yetu, na sisi inatakiwa pia tutambue Mungu anatupenda. Rafiki, nakuuliza, je, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Mimi siku niliyomfahamu, nilimfahamu siku nilipomuona amemweka mtu pembeni anamuombea. Nilikuwa shocked. Sasa ni nani huyu anafanya vitu kama hivi? Kabidi nimfuate. Nikamwambia bwana vipi? Asema mimi ndio huduma yangu nimeitwa. Nafanya hii kila siku.
Anasema naita watu, nikiona mtu anahitaji maombi namuuliza, je, unapenda nikuombee? Nikamwambia sasa wakati umefumba macho unaomba, huogopi kwamba kuna mateja watachukua nani machungwa yako? Anasema nao wakichukua Bwana atasema nao huko. Mungu atusaidie sana. Unajisikia ndani yako Roho Mtakatifu anakusukuma kufanya kitu gani? Unasikia ujenzi wa kanisa. Je, kuna moto wa kuchangia ujenzi wa kanisa? Sadaka ya kambi, zaka na sadaka? Nyie ni mashahidi. Tukiangalia watoaji wa zaka na sadaka hawazidi 25%, wakienda sana 30 na kitu nafikiri. Hawa wengine wote wako wapi? Wanamzimisha nani? Roho Mtakatifu. Sasa leo hapa kuna watu mnaonitazama vizuri kabisa. Kila mmoja kuna namna yake ambayo Roho Mtakatifu anawasha moto ndani. Lakini unajikuta unamzimisha kila wakati. Leo ni wakati wa kutubu na kuvaa ujasiri wa kusonga mbele na kutenda kile ambacho Roho Mtakatifu anakusukuma kukifanya. Sauli alimzimisha Roho Mtakatifu. Badala ya kupiga Goliati akawa anaogopa. Daudi akiwa amejazwa Roho Mtakatifu alinyanyuka akasema, huyu Mfilisti asiyetahiriwa huyu ni nini mbele ya majeshi ya Mungu aliye hai? Na mimi nakwambia kile ambacho Mungu anakusukuma kufanya, nyanyuka kakifanye kwa ujasiri. Kuna watu Mungu amewapa karama ya ukarima kanisani, na ili ujue kwamba hiyo karama ni ya kwako, husubiri kupigwa promotion. Ukisikia tu unataka kunyanyuka na kufanya. Na shetani anatafuta kuizima karama yako. Anaizimaje? Anatumia watu wa ndani hao hao kukusema. Ile ukijitoa unasikia anajipendekeza. Tulijua huyu ndivyo alivyo. Na wewe kama ukiacha kwa sababu ya maneno ya watu, umemzimisha Roho Mtakatifu. Mimi kuna wakati niliamua kusitisha kabisa habari ya kuombea watu kabisa. Nikamwambia Mungu nimegoma na acha, hii sitaki kabisa. Na niliongea naye serious, nikiwa serious. Nikamwambia haiwezekani mtu huyu huyu ambaye ninamhudumia, huyu huyu ambaye ninamhurumia, huyo huyo ndiye ambaye anatumwa mimi kunipiga. Sitaki. Tafuta mtu mwingine. Mungu alininyoosha. Akaniambia uliniandikia barua wewe ya karama nilizokupa. Si ulikuta nimekupa. Hao watu ndio waliokuajiri au ni mimi? Endelea kuhudumia. Mwisho kabisa akanipiga dongo la mwaka. Hata wewe na kuvumilia. Nikamwambia basi baba nimekuelewa. Sikiliza nikwambie. Hawa wachungaji hamuwaoni hivi. Katika vitu ambavyo vinawauma sana hawa ni kupigwa na waumini hao hao unaowaombea kila siku. Mchungaji anaweza kusema kazi sitaki, lakini akisema sitaki anaulizwa na Bwana, wewe uliniandikia barua, rudi kwenye kazi yangu. Ndugu zangu, kuna watu hapa, somo hili ni kwa ajili yako. Bwana anahitaji uchochee kile ambacho Roho Mtakatifu anakuita ukifanya. Mimi sijui umeitwa kufanya nini, ila nasikia kuna kundi ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu ananisukuma kuita wito maalum kwa ajili yao. Naomba msimame. Naomba msimame wote. Alafu ikiwa kuna wito uliusikia ndani yako wa kufanya kitu fulani, mimi sijui ni kitu gani, lakini ukajaribu kuuzima mara moja mara mbili, tembea uje hapa mbele. Roho Mtakatifu asije akaondoka akakaa pembeni ili afanye kitu. Sogea hapa. Unasema mchungaji, ninasikia, nilikuwa nasikia lakini nazima, nasikia nazima. Nasikia hicho kitu kinakuja ndani yangu lakini nakizuia. Kumbe nilikuwa namzimisha. Na tubu, nahitaji kuanza upya. Tembea. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini Wako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Naomba unisikilize kwa makini napokwenda kuongea hili, sikiliza kwa makini. Kuna tofauti ya ahadi na nadhiri, ni vitu viwili tofauti. Nadhiri ni ile ambayo unamwambia Mungu, mtoto wangu akipata division 1 nitakutolea sadaka ya shilingi 100,000. Hiyo ni nini? Nadhiri. Ahadi ni ile ambayo unasikia tunatangaza makambi, unasema mimi ninaahidi shilingi 100,000 kwa ajili ya matumizi ya kambi. Hiyo inaitwa nini? Hiyo ni ahadi. Sasa sikiliza vizuri. Katika vitu vya hatari namba 1 vinavyomaliza watu ni nadhiri. Na Biblia inasema heri usitoe kuliko, yani usitamke kwa lugha nyingine, kuliko kutamka usitekeleze. Tena anasema kwa sababu huyo malaika anayesikiliza hizo nadhiri hutamwambia kwamba nilipitiwa. Hata mimi nipo kwenye kusoma hii taaluma ya Roho Mtakatifu, kuna vitu sijavielewa na kifuatacho sijakielewa. Unapoweka nadhiri ni kama vile umemchokoza Mungu kutenda kitu. Umenielewa eh? Kama vile una activate. Yaani ukamwambia Mungu natoa nadhiri hii hivi hivi. Yaani kile kitu unachokisema mara nyingi kinatendeka. Ni kama vile umemchokoza namna hii. Lakini katikati yetu hapa kuna watu ambao mliweka nadhiri na hamkuzitimiza. Sasa jambo la kwanza, tunafanya maombi maalum kwa ajili yenu. Si ili kuondoa hicho, hapana. Ni ili kuwekewa uvuli wa neema ili uwezeshwe haraka uiondoe nadhiri. Na ikiwa upo kwenye hili kundi, naomba wewe uje hapa hivi. Sitaki kujua nadhiri gani, ila unajijua ulimpa Mungu nadhiri na hukuitimiza. Sogea hapa, maana ni kitu kibaya sana. Maana Mungu alikufanyia ulivyomwambia, lakini hukufanya wewe jinsi ambavyo ulimwahidi. Bado ninaambia, pamoja na kusoma Biblia kote, bado naendelea kujifunza, sina majibu katika hili. Bado najiuliza ni kwa nini Mungu anapowekewa nadhiri kile kitu nakuta anakifanya straight, lakini sisi huwa tunajisahau, na hiyo kitu imetuletea laana nyingi sana. Kundi la pili ni kundi la ahadi. Ahadi kuna uwezekano hukuitimiza kwa sababu tu ya uzembe wako na ubinafsi wako. Lakini kuna wengine ulipoahidi tu, adui alishambulia uchumi wako ili usiitimize, uingie kwenye hatia. Na wewe sogea mbele ili Bwana akuwezeshe utimize ile ahadi. Kama upo na wewe sogea pia mbele. Hatua chache. Hizi hatua ni za kiroho, zina sababu. Usisahau yafuatayo. Mungu anapotoa maonyo kuhusu dhambi yoyote kupitia mahubiri yoyote, tumia ule muda kutubu ndani ya moyo wako, maana uwepo wake uko hapo wakati huo. Haleluya. Tumia huo muda kutubu ndani ya moyo wako, na usijitetee kwa sababu yoyote. Ah, Mungu unajua nilipitiwa hayo mambo usiyaseme mbele zake. Mwambie tu nimekukosea, ni ujinga wangu, nisamehe, nisaidie. Bas. Acha kona nyingi, hazisaidii kitu. Fumba macho, sema na Mungu wako. Kama ni wakati wa toba, tubu. Wakati piano ikiendelea, ni wakati wa toba, endelea kutubu ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie akusamehe, mwambie akusamehe. Wale mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, wakati sisi hapa tupo kwenye maombi ya toba, na nyie kule mlipo, unaweza ukatafuta namna yako ya kutubu kwa mazingira uliopo. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe.
Alikujibu, alikutendea kama ulivyomwambia, lakini hukutimiza nadhiri. Usijitetee mbele za Bwana, mwambie akusamehe. Omba msamaha kutoka moyoni. Uliahidi, changamoto zikatokea, tubu. Ulimzimisha Roho Mtakatifu uliposukumwa kufanya vitu fulani, ukamzimisha Roho. Usimzimishe Roho. Ulimzimisha alipokuita kuwa mwimbaji, ulimzimisha ulipoitwa kuwa mhubiri wa Injili, ukamzimisha Roho. Ulimzimisha ulipoitwa hata kufagia kanisa, ukamzimisha. Ulimzimisha alipokuita hata wakati mwingine kuchangia mikutano, wenye shida, maskini, wajane, yatima. Ulisikia moto ukiwaka ndani yako. Roho Mtakatifu alikutuma, kamsaidie mjane yule, msaidie yatima yule. Hukufanya hivyo, hukufanya hivyo. Naongea pia na watu ambao mnanisikiliza wakati wenzetu wanaendelea na maombi ya toba. Upo katika ofisi fulani, Mungu amekupa cheo, wewe ni mkubwa pale, na kuna mtu anaonewa. Mungu alimleta kwako ili wewe uweze kumtetea, lakini bado hukusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, ukasimama upande wa watu wanaoonea. Tubu, tubu, ungama. Ninakutukuza mfalme wa wafalme, uwezaye kugusa mioyo ya watu na kuwaleta katika msalaba wako. Mimi ni nani? Siwezi kuwaita hata kidogo, ila wewe ndio umewaita. Umewaita ukiwaambia bado unawapenda, unatamani watubu. Sikia toba ya mzee yule, sikia toba ya mama yule, sikia toba ya kijana huyu wa kiume, sikia toba ya binti huyu, sikia maungamo yao. Wengine mikosi imewapata kwa sababu ya kutokutimiza nadhiri. Wengine wameshambuliwa kwa sababu ya ahadi walizozitoa. Wengine hata sadaka tu ya shukrani ya kambi walikuwa wamedhamiria hawatatoa, lakini leo umewaonya, wanasikia moto ndani, wanamzimisha Roho. Na kusihi mfalme, unaposikia kilio na kusamehe dhambi, uovu na makosa, mpatie kila mmoja wetu hekima ya kuto kumzimisha Roho. Asante, maana umesikia. Baada ya hapa wasitembee chini ya hatia, bali watembee chini ya mwavuli wa neema inayofuta makosa. Kabla mwaka huu haujaisha, wawezeshe kutimiza nadhiri zao. Kabla mwaka huu haujaisha, wawezeshe kutimiza ahadi. Nakushukuru kwa ajili ya kundi kubwa ambalo linakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, ukawajaze Roho Mtakatifu. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa upo katikati yetu unasema nahitaji kubatizwa siku ya Ijumaa, nyosha mkono wako. Unasema nahitaji kubatizwa siku ya Ijumaa, nyosha mkono wako. Asante sana, asante sana. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Unasema nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kambi hili ni kwa ajili yako. Nyosha mkono wako. Usimzimishe Roho, usimzimishe Roho. Kama anakusukuma kwa ajili ya ubatizo, nyosha mkono wako. Ulifuta ushirika, unahitaji kurejea, nyosha mkono wako. Ni mara yako ya kwanza kubatizwa pia, nyosha mkono wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mikono hii, na kusihi sana ikakutane na mkono wako wa neema. Wapatie ushindi wa dhambi, lakini wajaze Roho Mtakatifu. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.